No, yes, karibu.
Mimi. Habarini. Mi nimefurahi sana kuwa katika familia ya Luna. Kwanza kabisa mimi nilianza kuzitumia hizi pad kabla hata wao kunitafuta, kwa sababu mimi nikiendaga gym afu nikiwa siku zangu za mwezi nakuwa uncomfortable muda mwingi, yani nakuwa naenda chooni, nakuwa najiangalia kama nimechafuka, lakini hii pedi nyuma ni kubwa kwa sisi ambao kidogo tumejaliwa, ina cover vizuri, hata yani unakuwa yani unakuwa sawa, sio kama vile mwanzo ukitumia pedi zingine kila saa unajiangalia, "Ah, nimechafuka labda nime hivyo." Kwa hiyo inakuwa very comfortable, nyuma inakaa vizuri, inashika vizuri kabisa. So nilizipenda, kwa hiyo hata msinge nitafuta kuwa balozi ningewatafuta mimi. Kwa hiyo yeah, hicho tu. Kwa hiyo nimefurahi sana. Nitaziwakilisha vizuri pedi zenu mtaani kwa mabinti mashuleni. Yeah, I hope tutafanya kazi vizuri.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana. So wewe kama mwanamke au msichana ambaye unajiamini, chagua Luna Sanitary Pads ili uwe mwanamke mwenye furaha na mwanamke wa kujiamini wakati wote. Kwa sasa tutakaribisha maswali yoyote kwa wakati huu. Karibuni.
Why Kajala?
Okay, tumemchagua Kajala kwa sababu yeye hasimami kama yeye. Tusisahau kwamba yeye pia ni mama wa mtoto wa kike na bado ana umri mdogo. Tunajua kwamba atakuwa na matumizi ya pedi kwa muda mrefu. Asante.
Sasa kwa nini hamkumpa Paula sasa ambaye ndio binti yake sasa hivi tunamuona huyo hapo?
Swali lingine? Tujampa Paula kwa sababu still tumechagua mama ambaye tayari ana experience na tunajua kwamba yeye anaweza kulileta jambo hili vyema zaidi katika jamii, tofauti na kwamba Kajala yeye bado ana umri mdogo.
Paula.
Paula, yes. Sorry. Paula bado yeye hana experience na exposure nzuri katika jamii ya wanawake. Asante.
I think ni jinsi ya kufanya kazi na watu vizuri, na ndio maana wananifuata kwa sababu mimi nikiambiwa tunatakiwa kufanya hiki nitafanya muda unaotakiwa, na ndio maana nafanya kazi na almost sasa hivi ni kampuni 4 na zote niko nazo miaka mingi, so yeah, naweza nikasema ni ufanyaji kazi mzuri tu.
Okay. Wasanii wengi wanalaumiwa sana kuhusiana na bajeti zao, hela zinakuwa ni kubwa sana. Wewe unaangalia nini unapopata kampuni ya kazi? Nini unachokiuliza cha kwanza ndio wakubalie ufanye nao kazi, na bei zako labda unafanyaje?
Hiyo bei ni siri, lakini yes, lakini ni makubaliano kwa sababu wao watakuja na proposal yao, then mimi nitawaambia bei yangu, then tutaongea.
Sio lazima utaje kiasi.
Yeah.
Okay, kuna moja ya maswali ambayo nakutana nayo sana ni kwamba nafasi madili anayopata Kajala ni kwa sababu ya kutrendi, kuzungumziwa na Harmonize, kuzungumziwa na nani, si Paula, mambo ya Marioo na nini. Mtu kama huyo anayedai kwamba wewe unapata madili kwa sababu ya kuzungumziwa, kubishana na Harmonize mitandaoni, wewe unamwambia nini?
I think mimi nimeanza kujulikana kabla hata Harmonize haipo mjini. So huwezi kuniambia eti kwa ajili ya kubishana na Harmonize ndo niwe nimepata madili. Sio kweli. Yeah.
Jamani, maswali mnaendelea
Vile kwa sababu kadhaa kama mimi ni mzee sana ni kama nataka. Anyways, kwa sababu moja kwa moja walikuja walikuwa wananitaka mimi. Kwa hiyo walivyonifuata mimi na mimi nikaona ni kitu kizuri naweza kufanya na bado na huo wakati wa kufanya. Yes. Ingekuwa wanamtaka Paula straight, kuna watu wanakuja wanamfuata Paula, basi deal inaenda kwa Paula. Lakini Luna Pad walinifuata mimi na ndio maana niko hapa.
Na swali hapa kwa Kajala. Hongera sana kwanza kwa hiyo nafasi, kwa sababu tunaona bado unaendelea.
Wageni wetu waalikwa pamoja na waandishi wa habari kutoka media tofauti tofauti. Ninaitwa Jacqueline, ni afisa masoko wa kampuni ya Remen. Nimeambatana na mmoja wa wakurugenzi anaitwa Steve. Karibuni sana. Siku ya leo kampuni yetu inayo furaha kumletea mwanamke au msichana bidhaa hii ya Luna Sanitary Pads itakayomkomboa mwanamke na changamoto anazopitia akiwa katika hedhi zake.
Kampuni yetu imetambua baadhi ya changamoto ambazo mwanamke anapitia kipindi anapokuwa katika hedhi zake, na baadhi ya changamoto hizi zinasababishwa na pedi anazotumia mwanamke atakapokuwa kwenye hedhi zake. Pedi hizi baadhi zimetengenezwa na material ya plastiki. Material hii inamfanya mwanamke inasababisha michubuko au miwasho wakati anazitumia. Na pia pedi hizi hazina uwezo mzuri wa kufyonza au kutunza unyevunyevu, na pia pedi hizi zinafanya zinavujia kwa pembeni. Na pia baadhi ya pedi zimetengenezwa kwa marashi, na marashi haya yanasababisha infections wakati mwanamke anatumia hizi pedi. Na pedi hizi kwa kuwa hazitunzi unyevu unyevu pia zinasababisha infections. So Luna Sanitary Pads tukaja na suluhisho kwa mwanamke au msichana, na suluhisho lenyewe ni hizi pedi ambazo zimetengenezwa kwa material ya pamba 100%. Material hii ina uwezo mzuri kabisa wa kufyonza na kutunza unyevunyevu ambao inamfanya mwanamke anakuwa anajisikia huru wakati wote. Kwa kuonyesha vizuri zaidi, pedi hizi pia zimetengenezwa kwa onion strip. Material hii inazuia infections wakati mwanamke anapotumia pedi hizi. Pia pedi hizi zimetengenezwa kwa upana mkubwa kidogo kwa nyuma, na gundi yake ni imara sana ambayo inazuia kuvujia kwa pembeni na inafunga vizuri. Kwa hiyo mwanamke anakuwa huru muda wote. Na material hii ni nyembamba sana ambapo mwanamke akiitumia anakuwa huru muda wote na asijisikie na wasiwasi wakati wote anaotumia pedi hii. Pia pedi zetu zinakuja katika size tofauti tofauti, kubwa na ndogo. Inampa mwanamke option ya kuchagua pedi anayoweza kuvaa. Na pia sisi kama kampuni, kwa kuwa jambo hili linamhusu mwanamke, tukaona ni vyema zaidi kufanya partnership na Miss Kajala Masanja. Tunatambua kwamba Miss Kajala Masanja ni mwanamke mahiri, ni mwanamke ambaye ni mpambanaji na pia ni mama wa mtoto wa kike. Tukaona anafaa zaidi yeye kuwa balozi wa bidhaa hii, na tukitambua kabisa kwamba ataitambulisha bidhaa hii vyema.
Video kwa sababu kadhaa kama mimi ni mzee sana, ni kama nataka. Anyways, kwa sababu moja kwa moja walikuja, walikuwa wananitaka mimi. Kwa hiyo walivyonifuata mimi, na mimi nikaona ni kitu kizuri naweza kufanya na bado na huo wakati wa kufanya. Yes. Ingekuwa wanamtaka Paula straight, kuna watu wanakuja wanamfuata Paula, basi deal inaenda kwa Paula. Lakini Luna Pad walinifuata mimi na ndio maana niko hapa.
Na swali hapa kwa Kajala. Hongera sana kwanza kwa hiyo nafasi, kwa sababu tunaona bado unaendelea.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.